Naam, asante sana. Na uchambuzi wetu basi tuanzie pale nchini Peru ambapo tunaambiwa kwamba Rais Xi Jinping wa China pamoja na Joe Biden wamewasili Peru kwa mkutano wa kilele wa APEC. Anasema marais wa Marekani Joe Biden pamoja na Xi Jinping wa China wamewasili mjini Peru siku ya jana katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi wa Nchi za Asia Pacific. Anasema marais wa Marekani Joe Biden pamoja na Xi Jinping wamewasili mjini Peru siku ya jana katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi wa Nchi za Asia Pacific APEC. Wanasema kwamba kuna uwezekano kwamba nchi hizo zitakuwa ni mara yake ya mwisho kwa Bwana Biden kukutana na Xi Jinping, huku kukiwa na wingu la sintofahamu za kidiplomasia kufuatia uchaguzi ambao umefanyika wa Marekani na kumpitisha Donald Trump kuwa rais. Bwana Biden pamoja na Xi Jinping wanatarajiwa kufanya mazungumzo siku ya Jumamosi kando na mkutano huo wa siku mbili wa jumuiya ya APEC ambao umeundwa mwaka wa 1989 kwa lengo la kukuza biashara huria katika ukanda, na zinajumuisha nchi takriban 21 ambazo kwa pamoja uchumi wake unawakilisha takriban asilimia 60 ya pato la taifa la dunia na zaidi ya asilimia 40 ya biashara katika kimataifa. Na wakati huo huo, China inakimbia kuimarisha uhusiano pamoja na EU kufuatia ushindi wa Donald Trump. Wakati mataifa mengi yakijaribu kubashiri ushindi wa Rais Donald Trump utaathiri vipi sera za kigeni za Marekani, wachambuzi wamesema kuwa huenda Beijing inalenga kutenganisha Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Alicia Bakrusi, mtaalamu katika sera za kigeni za China katika Baraza la Ulaya na ushirikiano wa kigeni, ameiambia VOA kwa njia ya maandishi kwamba Ulaya inafahamu vyema kabisa kuhusu athari za sera za kigeni na kiviwanda pamoja na China katika soko moja pamoja na usalama wa NATO katika ukanda wa Mashariki. Novemba 9, naibu kiongozi katika masuala ya Ulaya katika Wizara ya Mambo ya Kigeni wa China alisema kuwa kwa kuwa ushindi wa Trump huenda ukabadili maneno. Anasema ni muhimu kwa China kumaliza kabisa migawanyiko na kuimarisha ushirikiano wa mataifa mengine. Hii ni changamoto katika uhusiano wa China pamoja na EU. Kiongozi huyo alisema wakati wa uzinduzi katika mtandao wa wataalamu wa China kuhusu Ulaya katika chuo kikuu cha masomo ya kigeni katika jiji la Beijing. Na wakati hayo akiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Urusi imeitahadharisha Ufaransa kuhusu kutuma makombora nchini Ukraine. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Urusi ametahadharisha kuhusu Ufaransa kutuma makombora nchini Ukraine. Akizungumza katika mahojiano pamoja na gazeti la Kifaransa, msemaji huyo amesema kwamba waziri wa ulinzi wa Ufaransa ameeleza kuwa kumetolewa amri ili kutumia jeshi la Ukraine makombora 10 ya masafa marefu aina ya Scalp kutoka Ufaransa pamoja na Uingereza. Maria, msemaji katika wizara ya mambo ya nje wa Russia, ametahadharisha serikali ya Ufaransa kuhusu kutuma makombora hayo ambayo yametajwa kushambulia nchi ya Russia. Harakati za nchi za magharibi za kutuma silaha zao huku Ukraine zinajiri wakati hali ambayo Rais Vladimir Putin wa Russia akitafsiri mara kadhaa kuwa ni hatua ya nchi za magharibi ya kutumia makombora yake ya masafa marefu kuishambulia Russia inamaanisha kuwa nchi wanachama wa NATO, Marekani pamoja na nchi za Ulaya zinapigana vita dhidi ya Urusi. Anasema ikiwa imepita zaidi ya miaka miwili sasa ya vita vya Ukraine, Marekani, Uingereza pamoja na Canada ni nchi wanachama katika Umoja wa Ulaya, Japani na pia taasisi za kimataifa zimeipatia Ukraine zana za kijeshi, mafunzo pamoja na misaada ya kiuchumi yenye thamani ya mabilioni ya dola. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, shirika la afya duniani WHO limetoa onyo kuhusu wagonjwa wa surua wakiongezeka duniani. Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa surua kimeongezeka duniani kwa asilimia 20 kati ya mwaka wa 2022 mpaka 2023 kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO na lile la Marekani la CDC. Wanasema takribani watu 110,000 Walikufa, wengi wakiwa ni watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Mlipuko mkubwa zaidi umetokea katika nchi ambazo watoto walikuwa na lishe bora na wangeweza kustahimili ugonjwa huo na ambako anakuambia kulikuwa na huduma bora za kiafya. Mamlaka hizo za afya duniani zimesema surua moja ya magonjwa ya kuambukiza duniani ambayo yanaweza kuzuilika kupitia dozi 2 za chanjo. Duniani kote asilimia takriban 83 ya watoto hupatiwa chanjo ya kwanza, lakini ni asilimia 74 tu wanaopokea chanjo hiyo ya pili. Jumla ya nchi 57 zimeripoti milipuko ya surua mwaka wa 2023, karibu nusu zikiwa za Afrika. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba zaidi ya watu takriban 61,000 wamefariki kutokana na vita nchini Sudani. Wanasema huku ushahidi ukionyesha kuwa kutokana na mzozo huo mbaya huenda idadi ikawa ni kubwa zaidi kuliko ambayo imerekodiwa awali, kwa mujibu wa ripoti ya watafiti kutoka nchini Uingereza pamoja na Sudani. Wanasema idadi hiyo inajumuisha watu takriban 26,000 ambao wameuawa kikatili, idadi ambayo inakadiriwa kuwa ni kubwa zaidi na ile ambayo inatumiwa hivi sasa na Umoja wa Mataifa kwa nchi nzima. Utafiti wa awali ambao umefanywa na kundi la utafiti kutokea London, wanasema School of Eagles, pamoja na kundi la utafiti wa madawa ya Tropic Sudani limependekeza kwamba njaa pamoja na magonjwa zinazidi kuwa ni sababu kuu katika vifo ambavyo vinatokana pale nchini Sudani. Makadirio ya vifo kutokana na sababu zote nchini Khartoum vilikuwa katika kiwango cha asilimia 50 juu zaidi kuliko wastani wa kitaifa kabla ya ghasia ambazo zimesababishwa na jeshi la taifa pamoja na kundi la RSF Aprili mwaka wa 2023, watafiti wamesema. Umoja wa Mataifa umesema kwamba mzozo huo umewakosesha makazi zaidi ya watu milioni 11 kutoka katika nyumba zao na kupelekea mzozo kuwa mkubwa kabisa na njaa duniani. Zaidi ya watu milioni 25, nusu ya idadi ya watu wa Sudani, wanahitaji msaada wakati njaa imekumba kambi moja ya wasiokuwa na makazi. Na pale Nigeria tunaambiwa nchi hiyo imekopa mamilioni ili kusaidia sekta ya kilimo. Nigeria imefanikiwa kupata mkopo wa dola za Kimarekani milioni 134 kusaidia uwekezaji katika kilimo, wakati nchi hiyo ambayo ina idadi kubwa ya watu katika bara la Afrika ikikabiliwa na mgogoro wa njaa. Wanasema waziri wa kilimo pamoja na usalama wa chakula wa Nigeria Abubakar Kyari amesema fedha hizo zitasaidia mpango ambao unaendelea wa kuongeza mazao ya chakula kama vile ngano, mchele, mahindi, mtama, soya pamoja na mihogo. Hivi karibuni ripoti iliyotolewa na mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya misaada pamoja na wataalamu wa serikali ilionya kwamba Nigeria bado inakabiliwa na mzozo mbaya wa chakula. Wa Nigeria wapatao takribani milioni 25 tayari wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka hadi kufikia takribani watu milioni 33 mwaka wa 2025.